Aba iki simananga jisha ndani.
Ulijuaje?
Unajua kama kwa watu wengine wako na jeshi.
Unaenda hakuna kitu.
Mapozi. Ah, no una tayari wewe tatu na tena. Ma ba ma so me.
Omwaka wala kala kila mtu china jana.
Ai
Mawomo na ajabu.
Afunga imani.
Olenge kama benyozi zile ngamba.
Lanu mbamuye bisato. Lanu mbamuye bisato na lanu mbamuye.
Ola kondela mbashale yuno. Kefwe. Wala bana chishile mshindi obi. Mapozi.
Mshele wa yeo pika vitoka na chocho tori.
Babo toli singende.
Nachika nacho chika huyo. Kule kuishaisha baba. Nisie sasa hapa. Sawa, hata ni wengi.
Na aliyepika nani?
Mama mpakuaji
Na wewe mpishi uko hapa. Na wewe onekane. Tata kimone ya. Ndio matenda bimu ingi chibona. Hivi vijana hao wewe.
Ona.
Doro. Chaon.
Mina nyumbani lia na mina bo wabo uwa.
Aya.
Lola. Namo.
Hizo twashukuru vijana ba FD.
Ah.
Wana wetu. Na wete na pelepele.
Tabino tonzoli na
Bichi na maana
tabile
Vile mna maana.
Ah, wonge wa
Fanya hivi, fanya hivi.
Weka ugali huko.
Chakula. Sawa. Ah, vipi? Unasikia?
Sasa bibi
Nakupigia simu mbona upokee? Sasa ni hivi.
Oye!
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 Tujaribu kusikilizana kidogo.
Sawa. Bano balokimba kwa bana.
Kusikilizana ni washukuru kwa kazi ambayo tumeifanya vijana.
Ndio.
Japokuwa changamoto hazikosagi, lakini tumejitahidi kadri ya uwezo wetu.
Ndio.
Tulipenda tuongee kidogo kuhusiana na masuala mawili au matatu ambayo tuliyashuhudia kwenye hii kazi ambayo tumefanya. Kwanza nianze na kwa upande wa wanawake. Jamani, haya masuala yenu ya kusema sijui Zanzibar, sijui Dar es Salaam, hatutaki kuyasikia, iwe mara ya kwanza na ya mwisho, kwa sababu hakungekuwa wanaume hapa, nafikiri leo mngepigana.
Courage.
Kwa hiyo tafadhali sana, FD hakunaga sehemu Zanzibar au za Dar es Salaam. Zanzibar ni timu, Zanzibar sio sehemu ya FD. FD kuna cluster 15, cluster ya kwanza mpaka 15.
Kwa hiyo mtu mmoja aiza wawili hatuwezi kupenda mje mtuharibie kundi. Kumfuta mtu mmoja aiza wawili hatutopungukiwa kitu chochote. Kama unakuja lengo lako na sababu ni kutuharibia sisi kundi letu ambalo tunalipenda sana.
Ni MB moja.
Kwa hiyo tuwaombe tafadhali sana.
Goodbye.
Hii ni onyo ya mara ya mwisho kwa sababu kwenye grupu tunaongea ni kama watu hatuelewani. Kwa hiyo ili tumeliweka wazi na kila mtu amesikia. Siku tukisikia watu wanakosana kwa ajili ya Zanzibar sijui mambo gani, itakuwa ndo mara ya mwisho na ya kwanza wewe kuwa na sisi kwenye kundi la vijana. Hiyo ni mada ya kwanza. Mada ya pili ni kuhusu madeklasta ambao tulichagua. Mpaka sasa hivi kuna madeklasta ambao hawajatoa ripoti ya mwezi wa 10, mwezi wa 12.
Basi.
Tafadhali sana, hatutaki tuje tulaumiane kwamba umeona sama siku yako eti vijana sio wazuri, kwa sababu tumeshatoa onyo zaidi ya mara moja mara pili. Tunaomba tafadhali sana kwa deklasta ambaye hajaripoti mchango wake wa mwezi wa 12, wiki hii isiishe na pesa yetu, kwa sababu pesa sio ya kwake, pesa ni ya vijana, kwa sababu vijana wanafikiria kwamba labda hela zimesharipotiwa, lakini muhusika wa pesa, katibu wetu, labda amechukua hiyo pesa, wakati sio ukweli. Kwa hiyo tunaomba sana tafadhali, haya ni mambo ya ujana, yanaomba kuwa na uwazi zaidi. Mtu anapendaga akiweka pesa yake aone kwenye grupu jina lake liko pale kwamba amechangia. Uwaga inampa mtu motivation ya kuendelea kuchangiza. Lakini kama mtu anaweka pesa yake hajui iko wapi, watu hawajui kama anawekaga, inakuwa inamkata mtu ile hamu ya kuendelea na kile kitu ambacho ni cha maendeleo kwa watu wote. Kwa hiyo niombe kwa madeklasta tafadhali sana, kwa wale ambao hawajaweka pesa yetu, tunaomba wiki hii isiishe, bila hivyo tutakuja kulaumiana. Pili, madeklasta kuhusiana na mchango wa mwezi wa kwanza ni kama vile mmeshaacha kukongoa, kwa sababu mpaka
Kikao ndani ya kikao kingine nakataliwa bone.
sasa hivi kuna madeklasta ambao ukiwaambia wanasema kwamba walikuwa wanafikiria labda ukongoaji ulikuwa tu wa mwezi wa 12, wakati sio hivyo.
Kwani sauti yako si ndio nimesikia?
Kwa hiyo tunaendelea kuwahimiza kwamba michango inaendelea, kila mwezi tutakuwa tunachangiza. Kwa wale ambao hawajui, wanamemba wa kawaida kwa mwezi ni shilingi 1000, kwa viongozi ni shilingi 2000. Kwa hiyo hicho tunaomba kizingatiwe kwa madeklasta wetu, kwa sababu muda si mrefu tutapitia kuja tunachukua mchango wa mwezi wa kwanza. Kuhusiana na swala nzima la michango, kuna watu walijiuliza sana, mbona tunaweka pesa ya kila mwezi na tena kumetokea msiba, mnahitaji tena pesa ya mchango? Jamani, kwenye huu msiba tuwekane wazi, hatukupata sapoti hata ya shilingi 100 kutoka mtu wa Marekani, Australia, Kanada na sehemu zingine. Kwa hiyo ni ile pesa ambayo sisi tunaweka 1000 moja kwa kila mwezi, tukaja kuona hapana, tukipenda tutumie ile yote pesa, tutakuja kutikuta kwamba hatuna pesa zingine kwenye mfuko, kwa sababu shida hatutaki shida ziwepo, lakini inawezekana tukawa hivi tukapata shida nyingine tukashindwa tutafanya nini. Ndio kwa maana tukaona hapana, tupitie vijana ili tuweke mchango 1000 2000 kutokana na uwezo wa mtu. Hiyo ndo sababu na lengo ya sisi kwenda tunapita kukongoa ile pesa ambayo mliona kwamba vijana tulikuwa tunachangiza. Kwa hiyo kuhusiana na pesa, kuna watu ambao walikuwa wanatuuliza maswali kabla ya kuweka mchango, kuuliza kuhusiana na pesa yao. Mwezi wa tatu tutakuwa na mkutano wa watu wote, nafikiri tariki zitatangazwa kwenye kundi. Kila kitu kitawekwa wazi kuanzia siku ya kwanza ambayo tulianza kundi letu mpaka siku hiyo tutatangaza kwamba tushachangiza pesa kadhaa, tushafanya depense ya hivi na kila kitu, na kila mtu atatoka ameridhika, kwa sababu hayo ni mambo ya kundi, lazima kila kitu tuwe tunaweka wazi, sio mambo ya inbox, hapana. Kwa hiyo hayo ndo yalikuwa mambo ambayo tulitaka tuongee kama kundi la ujana kuhusiana na hichi ambacho kimepitikana. Pia tulikuwa tunasisitiza kwamba hapa kuna kuni zetu ambazo zimebaki. Niombe kwa vijana, tukitoka hapa tuchukue kila mtu hata kuni moja moja tupitishe kwa nani, kwa mchungaji na wetu pale, ili atuchungie hizi kuni zetu, kwa sababu ni kazi ambayo tumeifanya kwenda kukata mti kule kuleta mpaka hizi kuni hapa. Kwa hiyo hizi ni kuni zetu, zinatakiwa zibaki kwenye gala yetu. Kwa hiyo hicho tuwaombe tafadhali sana, tusikwepane, tusaidiane kupeleka pale. Na kwa maprotoko nilikuwa nimesahau.
Kama kuna kitu ambacho kimebaki, iwe 100, iwe selema ya sabuni, tunahitaji tuione ili tuipeleke kwenye gala yetu. Asanteni sana. Kama kuna swali, karibu.